Wa serikali kauli yake mimi nimeielewa vizuri mno kwa viwango vya juu sana, lakini nina swali moja la nyongeza. Yeye atuambie anadhani changamoto kubwa kwenye hili eneo imeanzia wapi? Yaani nini chanzo mpaka yote haya yakaenda mpaka tukafika huku na kila mtu akazungumza anachokiona, ikiwa kabisa kwa maelezo yako nia ya serikali inaonekana ni njema sana na inaonekana tukapata neema kubwa sana kwenye hili eneo.
Sasa nikirudi kwenye jambo lako lililosema hawa watu wanaopotosha kwa sababu ya nini?
Yes.
Nataka nianze kwa kusema serikali ina mkono mrefu. Sio kwamba hatujui wanachokifanya.
Okay.
Ni bahati mbaya sana watu wameingiza maslahi yao. Na hili lazima niliseme kwa uwazi. Wanajitahidi kupotosha. Tena baadhi ya watu ni watu ambao tunawafahamu, ni wajuzi wa sheria na wanajua wanachokisema wanakipotosha. Na ukitaka kujua, wanaanza kuingiza hata mambo mengine ya kutugawa Watanzania, ya kutugombanisha, vitu ambavyo havina maana. Sasa siko hapa kumtisha mtu yote, lakini serikali ina mkono mrefu. Mheshimiwa Rais ametoa uhuru wa watu kujieleza. Kila mmoja awe huru kujieleza. Lakini Mheshimiwa Rais hajaruhusu watu walete mtafaruku kwenye nchi, watu walete mgongano kwenye nchi, watu wasababishe mtu mmoja kumuumiza mwingine. Hilo hatuwezi kuruhusu. Bahati mbaya kwenye uwekezaji huu wa bandari kuna watu wanaguswa. Lazima tuwe Watanzania muwe macho. Kuna watu hawataki uwekezaji huu kwenye bandari ufanyike kwa sababu udhaifu uliopo kwenye bandari yetu unawapa faida. Mifumo yetu kwenye bandari yetu ni dhaifu. Watu wanapitisha mizigo bila kulipa kodi. Watu wanapitisha mizigo bila kulipa ushuru wa bandari. Watu hawa ukileta kampuni ambayo inafunga mifumo ambayo hata sindano haitaweza kupita, hawawezi kupenda huo uwekezaji. Watanzania tuwe macho. Mnakumbuka miaka mitano mingapi iliyopita tulikuwa tunazungumza makontena 300 yamepotea.
Yes.
Sasa makontena yanapoteaje? Kontena limekuwa sindano, imekuwa simu ya mkononi.
Hapo kidogo hata sisi tulikuwa tunaachwa
Kwa hiyo kuna watu, kuna makundi, na nataka niwaambieni, bandari ina biashara kubwa. Watu wanapata matrilioni kwa mwaka, acha mabilioni, acha mamilioni na mabilioni. Watu wanapata trillions of money kwa sababu ya udhaifu wa mifumo ya bandari yetu. Moja kati ya mambo ambayo yametufanya serikali tutafute uwekezaji. Tumehangaika kama nchi kwa miaka yote tangu tumepata uhuru kuendesha bandari sisi wenyewe. Matokeo yake ndio hayo, makontena yanapotea, watu hawalipi ushuru. Ukienda Kariakoo pale, ndugu zangu mlioko Kariakoo, mlioingia kwenye mjadala huu, ukienda Kariakoo pale unaleta mzigo, umelipia mzigo wako vizuri, kumbe kuna mwenzako kaleta kontena nzima hajalipa kodi, anakwenda kukushinda kwenye biashara. Wewe jinsi unataka uuze milioni shilingi 20,000, mwenzako ana uwezo wa kuuza shilingi 10,000 jinsi hiyo hiyo, kwa sababu hakulipa kodi bandarini. Hayo ndo maeneo ambayo serikali imeamua kwenda kuyafanyia kazi, kuyazuia ili uvujaji huu usitokee. Watu ambao wananufaika na udhaifu huu wa bandari hawawezi kupenda huu mradi, hawawezi kupenda huu uwekezaji. Na serikali tumesema tutakwenda mbele kwa sababu ni lazima tulinde maslahi ya Watanzania. Hatuwezi kuendelea kuwakamua Watanzania kodi na tozo kila siku, wakati kumbe kuna fedha nyingi tunaweza kuzipata bandarini. Maanake Watanzania nataka niwafumbue macho. Wakati mwingine mnaweza mkaona serikali imetuwekea matozo sijui na nini na nini. Sasa tutapata wapi hela za kuendesha nchi? Sehemu mojawapo ambako tunaweza kwenda kupata sehemu ya pesa za kuendesha nchi ni pale bandarini. Bandari yetu kwa sasa hivi, mapato ya bandari ndio mapato yanayotegemewa kwa asilimia kubwa kwenye makusanyo ya nchi. Hivi sasa bandari yetu kwa udhaifu ilionao, ambapo tunapata ushuru wa forodha kama trilioni 7.7, inachangia kwenye bajeti ya serikali kwa asilimia 37. Hivi Mtanzania tutakapotoka kwenye trilioni 7.7 tukaenda kwenye trilioni 26.7, huoni kama bandari yetu peke yake inaweza ikahudumia bajeti yote ya serikali?
kabisa kabisa.
Sasa tukifika hapo, tuna sababu gani ya kwenda kukamwana watu kutozo? Tuna sababu gani ya kwenda kuchangisha michango ya hovyo hovyo kwa watu? Tutakuwa tuna bandari letu linatuletea mapesa. Sasa Watanzania tunapelekwa kwenye mjadala wa kukataa kitu ambacho kitatupunguzia mzigo, na sisi tunakubali. Tusikubali. Hawa watu wana sababu zao. Na bahati mbaya kuna wengine wameleta sasa sababu za kisiasa.
Mtu mwingine anaona hapa sasa ndio pa kuitoa serikali. Tuweke serikali yetu. Si vitu vya hovyo kabisa. Haya ni mambo ya kitaifa. Tunazungumza hatima ya Watanzania. Bandari ni hatima ya Watanzania. Sasa mtu anakuja tu kusema vipengele vipengele vipengele, lakini mtu hazungumzi kwamba tunakwenda kufanya uwekezaji utakaotutoa kwenye mapato kiduchu tukaenda kwenye mapato mengi. Leo hii watu hawazungumzi. Zile meli zinasubiri pale. Kuna utaratibu wa meli wa kimataifa, pamoja na kwamba tunapata tatizo la meli nyingi kukataa kuja kwenye bandari yetu kwa sababu ya kusubiri pale bandarini. Lakini zile meli zinazosubiri, meli moja kwa siku ikisubiri kwa kutokushusha inatutoza dola 25,000.
Ambao sisi tunatozwa sisi.
Tunatoza sisi kwa sababu meli itamtoza aliyebeba mzigo. Aliyebeba mzigo ile gharama ile anakuja kuikokotoa kwenye bidhaa. Kwa hiyo kama wewe ulitakiwa ununue suruali kwa shilingi 15,000 20, utanunua kwa shilingi 25,000. Kwa sababu aliyeleta hiyo suruali ametozwa dola 25,000 kwa meli kusubiri kila siku. Meli inakaa mwezi mzima. Hiyo ni shilingi ngapi? Haya, tumepiga wastani wa siku 5. Kwa hiyo kila meli inayokuja Tanzania kuna fedha ambayo tunaweza kuiepuka ya shilingi milioni 300 tunailipia kila meli inayokuja Tanzania. Fedha ambayo tunaweza tukaiepuka. Sasa ndio hivi ndio vitu ambavyo Watanzania lazima tuvione, lazima tutoke huko. Sasa kuna watu wananufaika na hili. Kuna mizigo, watu wanaleta mizigo Dar es Salaam pale. Kwa sababu ya udhaifu wa mifumo yetu, mizigo ile inakwenda kukaa kwenye bandari kavu. Kule kwenye bandari kavu wanatozwa pesa. Tunataka tuongeze ufanisi wa bandari. Meli ikitoka huko inakuja moja kwa moja bandarini, ndani ya siku moja, ndani ya saa 24 imeshusha, imeondoka, inaendelea na shughuli zake. Tutaepuka kulipa milioni 300 kwa kila meli. Sawa. Tutapata meli nyingi zinazokuja kushusha mizigo kwenye bandari yetu. Meli zitashusha kwa haraka, gharama za mizigo zitapungua. Mizigo yetu ya Kongo, Uganda, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini tutaipata Tanzania, kwa sababu kwa sasa hivi hatuipati kwa sababu vya kutosha, kwa sababu bandari yetu ufanisi ni mdogo. Kwa hiyo watu waache kupotosha kwenye eneo hili. Na swali lako Wilson, tumetoa uhuru wa kujieleza, lakini kwa kweli uhuru wa kutuchonganisha na uchonganishi ya uzushi, sedition, uchochezi, hiyo hatuwezi kuruhusu. Hiyo hatuwezi kuruhusu. Na kwa kweli watu wazungumze, watu wajenge hoja. Unaweza ukajenga hoja bila kuchonganisha.
Yeah, sure.
Tuanze kubaguana hapa, mimi Mkinga, wewe Mchaga, wewe sijui na nini, wewe sijui fulani, wewe huku, wewe huku, ukanda sijui nini. Why?
Haifai.
Kwa sababu Msigwa msemaji mkuu wa serikali ni Mkinga, basi tayari anaanza kujadiliwa kwa ukinga wake. Hapana, hatuwezi kwenda kwa mtindo huo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba bandari yetu tunataka tuiongezee uwezo ili tuweze kukabiliana na ushindani ambao Wilson anasema wa kwenye kuilisha reli yetu, lakini na wenye malori.